Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, leo tumefika mbele yenu kwa sababu kuna dharura kidogo, tunahitaji msaada wa kupata hizi vitabu ya sala. Hii kitabu ya sala, kuna watu, baadhi ya watu wamesilimu wengi sana, na zile tulikuwa nazo zimeisha. Na hii kitabu moja ya sala huwa inatoka shilingi 100 pesa ya Kenya, na tunahitaji vitabu kama 1000, natoka shilingi 100. Hii kitabu ya sala inamfunza mtu mwenye kusilimu kila jambo ambao linafanyika katika sala. Inawasaidia sana Waislamu wapya kuelewa sala, manake iko na utangulizi wake, inaeleza faida za sala, tahara, najis, kutamba, yani inaeleza jambo lolote. Sala ziko na raka ngapi, dhuhuri raka ngapi, asri raka ngapi, asri raka ngapi, ishai raka ngapi, inaeleza zote, magharibi raka ngapi, inaonyesha sunna za udhu, namna ya kushika udhu. So ni kitabu bora sana kwa watu ambao wakusilimu. Hii kitabu tulikuwa nazo lakini zimeisha, tumegawa zimeisha, inahitaji shilingi 100. So tukipata Muislamu akasema atatoa vitabu 10, alhamdulillah itakuwa ni kheri sana. Vitabu 10 ni shilingi 1000 pesa ya Kenya. Vitabu 20 ni shilingi 2000, na tunahitaji kama vitabu 1000 katika hii ya sala, ambao itawasaidia sana watu ambao ni wakusilimu na wale bado hawajajua kuhusiana na sala zaidi, ni muhimu sana. Kisha tukana juzu amma hapa ambao ni utangulizi wa mtu akitaka kujua kusoma Qur'ani, anaanzia hapa. Hata ukisikia makari wakubwa duniani ndio ajue kusoma Qur'ani, ameanzia hapa, anaanza na alif ba ta tha pole pole mpaka anafahamu. Hii nayo juzu amma inahitaji shilingi 100. Unaona? Ni utangulizi na kuonyesha namna ya kuanza alif ba ta tha zote unasoma, alafu ndio unaweza kuisoma Qur'ani. So Waislamu tuna upungufu wa hizi vitabu na twazihitaji kwa haraka mno inshallah. Na pia hii juzu amma inatoka tu shilingi 100. Vitabu ambazo ni muhimu sana kwa Waislamu wapya kuwa nazo. So tulikuwa nazo zikaisha kwa sababu watu wanasilimu kwa wingi. So tunahitaji kwa sababu kuna watu bado wako pending, tulikuwa tunataka kuwapatia lakini hatuna. Zile tulikuwa nazo zimeisha. So tunahitaji hizi 1000 na tunahitaji hizi 1000. Na kama uko nazo unaweza kutu contact hapo chini ukatuambia mahali huko tukaja tukazichukua, itakuwa ni bora zaidi. Lakini kama huna basi unaweza ukatununulia ukatuma tukapata vitabu 20, tukapata vitabu 100. Nahitaji vitabu 2000 kwa ajili ya Allah, manake zitakaa mno. Tangu zile zingine tulipochukua zimekaa kwa muda mrefu na zimefanya kazi kubwa sana. So pia tunahitaji wakati huu fanya nusra kwa ajili ya Allah, usiwe na ubakhili katika kufanya nusra. Wakati unasikia dini inahitajia, basi usifanye ubakhili. Hizi vitabu ni knowledge ambao watu wakiipata basi itakuwa wakienda kusujudu wewe unapata thawabu. Kwa sababu gani? Ulichangia ule mtu akapata elimu. So hii ndio sadaka tujalia, sadaka yenye kuendelea. Leo uko duniani, kesho unaondoka, unaingia kaburini. Nini ulichokiacha nyuma? Labda unaweza acha watoto wakawa ni waheri, mashallah, kwa sababu ukiacha watoto waheri pia nao watakufanyia dua. Lakini ukiacha watoto si waheri itakuwa namna gani? Lakini sadaka ulioitanguliza na nia uliotoa nayo hii, kwa sababu umetanguliza ukiwa hai, ukifa bado ni sadaka tujalia, inakufuata kaburi yako, na kesho akhira inakuwa ni malipo makubwa mno. So tufanye wepesi kwa ajili ya Allah. Wale ambao wako na hiyo uwezo waweze kufanya hiyo nusra, tuweze kuendeza gurudumu ya Uislamu kwa wepesi. Ubakhili usifanye katika dini ya Allah. Mwenyezi Mungu hapendi mtu anayefanya ubakhili wakati Allah amekupa na una uwezo wa kufanya nusra. Hivi ukinunua vitabu 20 peke yake, vitabu 20 itakuwa ni shilingi 2000. Hiyo haiwezi kukufanya ukawa fukara. Na hivi vitabu vinaenda kuingia kwa watu waende wakaisome dini ya Allah, waweze kuifahamu kwa undani, na wewe unakuwa ni kisababu ambao uliyechangia watu wakaufahamu Uislamu. Allah atakulipa hapa na kesho siku ya Kiyama inshallah. So wale ambao watakuwa na hiyo uwezo na ambao wataipata hapo watatueleza, na kama uko karibu uko nazo basi unaweza ukatuitia tukazichukua na ikawa ni wepesi, tukaendeza gurudumu ya Uislamu kwenda mbele. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama vile ndugu yangu ameshasema ni kwamba hizi vitabu tulikuwa nazo lakini hazijabaki, zimeisha, na watu wanaingia dini ya Allah kwa wingi sana.
Na hizi vitabu ni zile, ni kama vile mtoto anaenda nasari. Nasari mtu anaanza pale nasari pale chini, hata hizi sasa ni katika Uislamu, ni mtu anaanzia hapo, ndio nasari ya Uislamu hii. Kwa hivyo unaweza ukatolea sadaka hata mama yako pengine ametangulia katika haki, baba yako ametangulia katika haki. Unaweza ukaenda ukanunua juzuu kama 200, 300, ukatuambia Oshaka, mimi nitanunua juzuu 200, nitanunua juzuu 100, nitanunua juzuu 300. Hiyo ni sadaka tujaria katika wazazi wako, wale waliotangulia katika haki. Kwa hivyo tunazihitaji hizi vitu sana na tungetaka tuzipate haraka iwezekanavyo, kwa sababu sasa saa hii hata mtu akiingia katika dini tunakosa kitu ya kumpatia. Hatuna juzuu, hatuna kitabu ya sala. Kwa hivyo tunahitaji sana. Alafu nikiongezea, nikimalizia ni kwamba kuna madada ambaye wameingia katika dini na wanataka buibui. Kwa hivyo kama kuna kina dada zetu anaweza kununua buibui, kuna wanawake ambao wameingia na wanahitaji wapate dira na buibui inshallah. Kwa hivyo hizi vitabu tunazitaka kwa haraka iwezekanavyo, ili kila mtu akisilimu akiingia katika dini anaweza kupata juzuu ama na anapata hii nyingine, ili kuanzia hapo aanze na masomo yake ya mbele. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani zimfikie Habib Mustafa, nabii wa umma, mwisho wa anbiya, nabii ambaye ametimilizwa kwa ulimwengu wote, nabii ambaye ndio nabii wa mwisho, hakutakuja nabii mwingine baada yake, nabii ambaye ndio ataombea wanadamu shifa siku ambaye ni siku ngumu sana na ni siku ya malipo. Si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rehema na amani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie yeye na nyumba yake na masahaba zake na sisi ambaye tumemfuata mtume hadi siku ya mwisho. Siku nyingine tunakuja viwanjani zetu hapa, na kawaida ya hii kiwanja ni kwamba ninasemaga kila siku hii ni kiwanja ya elimu. Kama unataka elimu au na kupata faida, kuja kwa hii kiwanja, kwa sababu hapa kuna mafundisho ya hali ya juu sana, na hapa hatuongeagi siasa, any politics hapa katika kiwanja hii hakuna. Hiyo ni marufuku kabisa. Tena imepigwa X kubwa. Hapa ni maneno ya Mwenyezi Mungu peke yake. Hapa ni kujenga roho za watu, watoke katika giza waingie katika nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mimi kwa majina naitwa Hassan Kariuki na mimi ni Muislamu na kakangu ako hapa, kijana handsome boy. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Edward.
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 Edward, asante sana. Swali gani ya leo jioni ya leo?
Mimi kwa jioni ya leo swali yangu ni rahisi. Swali yangu ni mimi naonanga Waislamu wanatumia hii shada wanaekanga kwa mkono.
Oh, Waislamu inaitwa tasbih. Tasbih hii tunazungushaga hivi,
Mimi kulingana na mimi nilikuwa nataka nijue inasaidianga Waislamu kwa maombi ama inawasaidianga kwa mpango ingine yao, ama ukiitumia inakusaidia, ama na hiyo kukusaidia iko na manufaa gani kwa Muislamu? Juu kuna wenye mimi naonanga wanatembea, saa zingine ninaonanga ni kama pambo wameweka kwa mkono ya maridadi.
Oh.
Naweza kuwa mimi nafikirianga tofauti. Ni vizuri pia mimi nijue inawasaidia aje na inaelimisha nini kuhusu Waislamu. Sina swali mingi leo.
Swali lake liko sawa. Anasema Waislamu huwa mara mingi wanatembea na tasbih. Tasbih inakaa kama ile inaenda kufanana na ile ya Katoliki ile wanatembeaga naye, lakini ile ya Katoliki iko na msalaba. Yetu haina msalaba. Yetu inaitwa tasbih. Hii tasbih kazi yake ni kukusaidia kutaja majina ya Mwenyezi Mungu. Mtu akitembea jiani anaenda akisema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Unaosikia? Anataja jina la Mwenyezi Mungu. Subhanallah, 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 subhanallah. Hivyo hivyo. Yaani inakusaidia kutaja majina matukufu ya Mwenyezi Mungu ukitembea. Una? Kwa sababu hii unajua unahesabu. Kama subhanallah mara 33, kama ni Allahu Akbar mara 33, kama ni alhamdulillah mara 33. Sasa ndio unaona akifunga hivyo, yani inaenda majina, inafika 99, 33 33 inakuja 99.
Sasa mimi nilikuwa nataka nijue hiyo sasa kuhesabu iko na maana gani ukihesabu ya kwanza?
Wewe huwezi kuona raha ukitembea barabarani ukisema Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni mmoja, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Huoni raha hiyo?
Hiyo ni raha.
Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Sina raha. Sasa sisi tunasikia raha sana tukiwa ukitembea, hata akili yako iko pahali nyingine. Wakati unatembea, akili yako iko tu kumtaja Mwenyezi Mungu.
Sasa niulize. Sasa hiyo pambo sasa iko connection gani na Allah?
Hiyo ni ya kuhesabu tu, kuhesabu. Unajua kuna watu wengine hawezi ukisema hesabu na vidole kuna mtu anasahau. Lakini ile ni mzuri kwa sababu inakupeleka 1 2 3 inakuenda mpaka unafika, ukiona umefika mwisho unajua ni 33 nimemaliza. Allahu akbar mara 33. Ukienda hivyo subhanallah mara 33. Allahu akbar mara 33.
Na hiyo kwa hivyo hiyo si kama umbo ama pambo.
Hiyo sio umbo wala pambo.
Vile unapatanga kama kwa kanisa wameweka pambo
Hiyo hakuna. Hiyo hata kuna watu watumiagi hiyo. Watu wengi hata watumii hiyo.
na iko
Ni sana sana wazee ndio kwa sababu ya kusahau. Wanatumia hiyo. Ukiangalia watu wengine vijana vijana hata wengine kuna wale wanabeba na kuna wale wanabeba. Si lazima. Unaweza tumia vidole tu. Hata vidole unahesabu na vidole tu. Vidole tu unahesabu na vidole.
kwa hivyo katika kwa Uislamu kuna wale wenye wanavaa waitumiange, si kila mtu.
Hapana. Wewe ukitaka kutumia haijaambiwa ni lazima utumie.
Si kwa
Unaweza tumia mikono peke yake bila hiyo. Lakini kwa sababu ya kusahau, wale watu wanasahau, unatumia. Kuna mtu ako na shida pengine kuhesabu. Hiyo tu, haina kitu kingine.
sawa, nimeshukuru.
Ni hivyo tu.
Ni hivyo.
Swali imeisha.
Swali.
Najua yako inakuwa moja tu. Lakini mimi najua utakuja kusilimu hivi karibuni. Mimi naona huko mbali.
Sawa.
Ameuliza maswali mingi sana huyu. Haya, pumzika basi. Haina neno. Ako wapi yule rafiki yangu ule? Ameenda wapi tena?
Ana
Una swali gani unataka kutu?
mguu vile mwa mnaweka baada instead of kupiga
Tunaweka mikono. Two. Testing. Testing 1 2. Haya, BAKWATA pande, angalia. Okay. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Na tunarudi tena, kulikuwa natengeneza mitambo kiasi. Swali lako dada yetu unasema Ann, umesema kwa nini sisi tunaweka ni mikono na miguu?
miguu. Ehe.
Oh, hiyo ni katika sheria ya Kiislamu ya swala, sheria ya ibada ya Kiislamu. Lazima kama uko kwa msikiti unafunga unainua mikono mbili namna hii. Naona? Naona hivi, alafu unailete hivi. Unaona? Unailete namna hiyo. Alafu kama unaendelea kusali, unasali, unafika pahali nyingine tena unakuja hivi. Ukitoka hapo unaenda chini unasujudu. Ukisujudu unakaa kama umemaliza raka mbili. Namna hiyo ndio tunaendaga. Hiyo ni katika sheria za Kiislamu.
Tofauti gani ya Muislamu na Muhindi juu mnaomba miguu mnaweka the same?
Anazungumzia kuhusu kukaa chini ukiwa umekunja miguu.
Sisi katika kuweka miguu ina sheria yake ya mguu. Sheria yake ya mguu yetu tunakunja hivi, tunakuja hivi, unakalia hii mguu, alafu hii mguu nyingine inakuwa imesimama, imefanya nini? Umekaa chini lakini umekalia hii mguu upande ya left. Ile ya baniani, wale baniani wako na nini kitu nyekundu hapa. Yao wanakunjaga hivi, wanaingiza hivi. Si unaona vile wanakaa? Sasa sisi hatukai namna hiyo, hatukubaliwi na yetu sio hivyo. Wale wanavaa kaa namna hiyo. Wale unajua wanaabudu masanamu na vitu zingine. Hiyo ni katika desturi yao, lakini yetu sisi ina sheria yake na vile mtu anafaa kukaa. Nafikiri hata ile kitabu, wapi ile kitabu? Hata hiyo kitabu ya swala ile ndogo. Nimuonyeshe. Iko hata hiyo kitabu hata imewekwa hapo. Imewekwa kwa kitabu ya swala ile tulikuwa tunazungumzia hapa saa hii. Dada yetu anauliza kwa nini tunaweka miguu namna hiyo. Hapa imechorwa mambo ya miguu vile mtu anafaa kukaa. Ngoja nikuonyeshe. Ndio hii sasa. Hii sasa ndio kitabu. Unaona? Unaona hii kitabu? Nafikiri cameraman unaona? Cameraman unafikiri unaona eh? Ndio dada anauliza kwa nini tunakaeka miguu hivi. Unaona? Hii ni katika kusimama. Unaona? Unaona hii? Unainama hivi eh? Unaona? Ukiinama hivi alafu unaona unasimama.
Alafu hii ni kusujudu. Alafu hii ni kukaa, unaona vile anakaa. Unaona vile mguu ameweka. Vile amekaa hivi. Unaona vile amekaa. Hajakaa kama ule vile umesema wale wa baniani. Na unaona hii anafaa kukaa namna hiyo. Kwa hivyo kitabu hii imechorwa mambo ya swala, vile mtu anafaa kuswali na vile anafaa kukaa. Kwa hivyo sisi hatukai kama wale baniani. Baniani wanakaa design nyingine, wale wa kuabudu masanamu, wale wana design yao ya kuweka miguu. Tena hata nimeona wengine juzi wanakaa uchi. Mkubwa yao hata sijui ni Mungu anakaa uchi kabisa. Tena ni mzee. Anatembea huko ndani yao akiwa uchi kabisa. Haoni kama ni kitu. Wanasema hey, wallahi hii dunia ina maneno. Tuombee watu wengine huko wamepotea kupotea ile ya mwisho. Swali lingine.
Ni hiyo imeisha.
Una swali lingine? Na mimi singeuliza moja.
Uliza.
Singekuwa Muislamu basi. Mbona sio Muislamu?
Si lazima ujiandae, huwezi enda tu.
Lazima ujiandae.
Huwezi enda tu hivyo.
Oh. Lakini unamjua Yesu? Kwa sababu huo ndio unajua. Unajua Yesu? Yesu alikuwa dini gani?
Mkatoliki, sijui Mkatoliki.
Alikuwa Mkatoliki? Mliambiwa alikuwa Katoliki eh?
Si alikuwa Mkristo.
Mkristo. Oh. Kristo ni jina lake. Kwa sababu Kristo ni jina la Kigiriki. Ukiona nabii, yani mimi kama Muislamu nikimuona Yesu nitamuita Masihi.
Masihi.
Masihi kwa sababu yeye ni nabii. Na Wayahudi wakimuona Yesu wanamuita Mesaya. Wagiriki wakimuona nabii wanamuita Kristo. Kwa hivyo wewe ukisema wewe ni Kristo, wewe unajiita nabii. Kristo ni jina la Kigiriki. Ni jina is a Greek name. Wagiriki wakimuona Yesu wanamuita Kristo.
Na Mungu. Mungu bado ni Kristo ama?
Mungu si Kristo.
Mungu ndio.
Mungu ako kivyake na Kristo ako kivyake. Huyu ni nabii ametumwa kwa Mungu basi. Lakini Yesu alikuwa Muislamu na alikuwa anaenda msikitini. Umeshaiambiwa hivyo? Ama unasikizaga ukiwa pale? Si wewe unajua alikuwa Muislamu?
Sijui mama alikuwa Muislamu.
Alikuwa Muislamu, si alikuwa anaenda msikitini. 4:14. Wacha nisomee maandiko mawili basi. Kama soma swali imeisha. Maandiko mawili tu. Alikuwa Muislamu kama sisi tu. Nyinyi ndio mlikataa kutufuata sisi, mkamtoroka, na mkatutoroka sisi. Mkaenda kivyenyu. 4:44. Ama enda 16, 4:16 mara moja.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Yesu huyo.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Desturi ya Yesu alikuwa anaenda nyumba inaitwa synagogue. Sinagogi wewe unajua ni nini? Mimi sijui kwa sababu ni lugha ya huko.
Si ni kanisa hii kubwa Catholic, sijui ni
Oh, ni Katholiki. Oh, hebu tuangalie hapo nyuma ya Biblia. Si Katholiki. Si Katholiki. Unajua sasa, unajua hawa ni innocent. These are innocent creatures. Hawajui kitu kwa sababu wanasomea yako maandiko matatu tu. Yohana 1:1 na Yohana 3:16. Hiyo ndio maandiko tu wanasomewa sana. Haya, soma hapo nyuma. Hebu ona kama imeandikwa.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Yesu alikuwa Myahudi na Wayahudi wakajenga msikiti.
msikiti.
Alipokuja Yesu akawa anaenda msikiti.
Msikitini.
Kwa hivyo kama Yesu anaenda msikitini, dini yake ni gani?
Msikitini.
Ya msikitini inaitwaje?
Myahudi.
Uislamu.
Muislamu.
Sasa dada yetu ni sawa, nenda ujifuzafuza kidogo. Naona wewe uko
Mimi bado niko
unajaribu jaribu kutafuta.
sijui sana.
Hakuna. Haina shida basi.
Pekua pekua zaidi alafu tena.
Pekua pekua zaidi, alafu utakuja na swali lingine utatuuliza.
Na hapo kwa kubatizwa. Kwa nini nyinyi kubatiza mko tofauti? Si kwa maji.
Sisi hatupa
Si kwa maji. Lakini Yesu alikuwa na wakati alikuwa anabatizwa, yeye alibatizwa kwa maji. Iko tofauti.
Katika kubatizwa sisi Waislamu hatubatizwi. Waislamu ubatizo wetu ni kukubali Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Mungu na manabii wengine wote tunaamini, hiyo ndio yetu. Lakini sisi kubatizwa hatubatizwi kwa sababu hata Yesu mwenyewe hakuwa anabatiza watu. 4:2 kitabu cha Yohana. Sisi tumefuata Yesu tu. Yesu mwenyewe hakuwa anabatiza watu. Sasa tunabatiza watu ya nini?
4:2 inasema, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza.
Unasikia? Yesu hakuwa anabatiza Na wewe umebatizwa wewe kwa nini?
Watu.
Kwa nini ubatizwe?
Kwa nini?
Na yeye mwenyewe hakuwa anabatiza watu.
Sina si yeye alibatizwa.
Hakubatizwa na nani?
Nani? Ni John.
Yohana.
John sijui.
Yohana. Yesu na Yohana hawajaonana. Hiyo ni challenge naweka tu kabisa. Yesu na Yohana hawakuonana. 2:13 kitabu cha Mathayo. Yesu na Yohana hawajaonana kabisa.
2. 2.
2:13.
2:13 inasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka mchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Kumbe Yusufu anaambiwa achukue Mariamu na mtoto watoroke nchi ya waende exile nchi ya gani? Ya Misri. Sawa. Kwa sababu Herode anataka kumuua.
Kumuua.
Ama sio hivyo?
Ni
Na nani alimukata Yohana Mtakatifu kichwa? Si ni Herode?
Herode.
Ukisoma 14 hapo ukienda 14, Herode ndio amemkata kichwa Yohana. Sasa wakati Yohana anakatwa kichwa, Yesu ako Misri. Sawa? Sikia maneno hapo 19, soma. Hiyo hiyo 19.
2:19 inasema, Hata alipofariki Herode,
Inasemaje? Hata alipofariki Herode,
tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto Huko Misri.
akasemaje?
Akasema, ondoka mchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto.
Kumbe Yesu amerudi kutoka kwa mujibu wa Biblia, Yesu amerudi Misri kama Herode Na Herode ameshaua Yohana.
Ameshakufa. Yohana.
Sasa walipatana wapi? Hii ni vitu ya watu iko wazi kabisa na watu wanadanganywa tu na wanakubali. Hata kuna verse nyingine hapa ni vile nitaikumbuka tu saa hii. Herode aliuliza, alisikia hata Yesu anahubiri, akauliza huyo 14 ngapi? Hebu nitolee. Hebu somea hiyo.
Wakati ule mfalme Herode alisikia habari za Yesu.
Sikia sasa maneno sasa. Unaweza kusikia maneno. Sikia.
Akawaambia watumishi wake.
Akawaambia watumishi wake.
Huyu ndiye Yohana Mbatizaji amefufuka katika wafu.
ambaye
Kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake.
Unasikia Herode anauliza, amesikia habari ya yeye? Anauliza huyo ni yule Yohana nilikata kichwa ama ni nani? Kwani amefufuka? Sasa walipatana wapi?
Hakuna.
Hakuna pahali walipatana. Kwa hivyo maneno hiyo kubali alibatizwa, hakuna kitu kama hiyo. Ni waandishi wameweka hizo vitu. Waandishi, na ndio Yesu anasema 5:20 Mathayo.
Hata wajuani.
Hawajuani kabisa. Hawakupatana. Ndio Yesu anasema maneno kama haya, muwe mnazingatia hizo vitu sana.
5:20 kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu.
Inasemaje?
Maana nawaambia kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Lazima ushinde mambo ya waandishi na Mafarisayo, kwa sababu kuna mambo mengi wameweka huko ambaye si ya kweli. Kwa hivyo lazima uchunguze hawa waandishi. Waandishi wanaandika vitu zingine ambazo si za kweli. Sasa watu wanachanganyikiwa, wanashindwa tutaenda east ama tutaenda west. Unaona maneno hayo? Umeelewa hapo?
Nimeelewa.
Kuna maneno mengine?
Hapana.
Hakuna ingine? Haya, dada yetu. Sawa sawa, swali lake mbili leo. Anasema atakuja kuuliza ingine. Watu nani? Mimi nafikiri yangu najua. Mwalimu wako hapa kila siku na kila siku anataja jina yake.
Mimi naitwa Jackson.
Jackson. Nani? Kuna jina moja.
Wambua.
Wambua. Na hata yu. Si uongee tu, mimi najua. Haya, sawa sawa. Tuendelee. Haya, swali gani unataka kutuuliza sisi Waislamu?
Swali yangu mimi nataka kujua katikati ya Muhammad na Jesus.
Okay.
Muhammad ni nani na Jesus ni nani?
Oh. Swali lako ni mzuri. Anasema anataka kujua Muhammad na Jesus. Muhammad ni nani na Jesus ni nani? Si ndio? Okay. Nianze na nani?
Mmoja tu.
Yeyote, nianze na yeyote. Tuanze na Muhammad kwanza. 40 na ngapi? 48 29 39 eh?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad unasikia ni mtume wa nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Kufunga Korani.
Ingia Biblia. Waibrania 3:1.
3:1 Waibrania inasema, kwa hiyo ndugu watakatifu, wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
Maje? Ndugu watakatifu, Kumbe Yesu pia ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo wote ni mitume wa nani?
Mitume wa Mungu.
Hapo tumeelewana?
Ni sawa.
Tuko sawa hapo? Kwa hiyo tuache hiyo.
Wote ni watume wa Mungu.
Haya kabisa. Hapo tumeelewana. Haya.
Sasa venye nataka kujua katikati ya Muhammad na Yesu kuna shida gani? Mimi ni abudu. Yaani mimi niko upande wa Yesu na wewe uko kwa Muhammad, na hao wote wametumwa. Si ni wapi panasema Mungu akasema nitume nini ulimwenguni kwa sababu ya makosa ya sisi, yani kwa dhambi zetu. Mungu akatokezea, Yesu akatokezea akamwambia nitume mimi hapa. Si alitumwa kwa ajili yangu, kwa dhambi zangu. Pia Muhammad Atuokoe.
Akuja afanye nini? Ngoja kidogo. Okay. Akuja kuokoe.
Atuokoe kutoka dhambini.
Dhambi gani hiyo ulikuwa naye? Ndio ni vizuri tunaulizana dhambi gani hiyo ulikuwa naye. Kwa sababu mimi najua mimi nimezaliwa, mimi najua kuanzia nikiwa mdogo mpaka nikuje kuwa mtoto mkubwa sikuwa na dhambi. Kuanzia nizaliwe kutikiwa katoto kadogo mpaka nikafika miaka ile ya kujua hii ni mbaya na hii ni njema na hii ni nzuri. Mimi sikuwa na dhambi. Sasa wewe ulikuwa na dhambi gani?
Dhambi? Nilikuwa na dhambi.
Gani ulikuwa naye? Gani hiyo ulifanya? Ulifanya dhambi gani hiyo?
Mungu azisema, yani alimwambia Yesu, yani Yesu alimwambia nitume mimi hapa. Juu Mungu alimuuliza ni nani atakayejitokeza ili kuenda kuokoa watu wangu kutoka dhambini.
Hakuna pahali Yesu
Akasema nitume mimi hapa. Kwa ukarimu akamwambia Bwana, Bwana nitume. Bwana, Bwana nitume mimi hapa.
Hiyo Ilikuwa imeandikwa, hiyo imeandikwa wapi hiyo maneno? Kwa sababu hiyo ni maneno tofauti sana.
Kwa Biblia.
Anasema Yesu alikuwa na Mungu. Mungu akauliza ni nani tutatuma duniani aende akaokoe watu huko kwa sababu ya dhambi zao. Yesu akasema ati mimi hapa nitaenda. Hiyo maandiko sijaiona. Sijaiona hiyo.
Nitaenda kukuangalilia Niulize mwalimu wangu.
Hiyo sijaiona. Haya, mwalimu wako nenda umrudie tena, umwambie hiyo andiko liko wapi.
Nikuletee kesho.
Labda ni ile mnasomaga Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, labda hiyo. Lakini ngoja kidogo. Turudi hapa kwa dhambi. Wewe unaweza beba dhambi ya mtu ya baba yako?
Siwezi.
Huwezi beba dhambi ya baba yako. Na hii Yesu dhambi alikuwa anakuja kubeba ni dhambi gani hiyo? Anakuja kubebea watu.
Dhambi yangu si ya baba yangu.
Anakubebea aje?
Siku ya mwisho kila mtu
Kwa hivyo wewe utafute msichana.
Niongee kwanza.
Haya, ongea tu.
Wakati wa mwisho kila mtu atabeba msalaba yake. Pia wewe utabeba yako, utabebea babako. Hukumu itatolewa. Kila mtu atasimama peke yake.
Kwa nini sasa basi Yesu alikuja kama tena ukishikwa mwisho unaenda kuwekwa mahakamani?
Si alikuja kutuokoa.
Kukuokoa?
Kutukomboa. Sisi wakosefu ndio tulikuwa tumekosa.
Umekosa nini? Hiyo ndio nataka kujua, ile kitu wewe ulikosa ni nini? Najua hii kitu mnadanganywa, lakini ni kitu gani ulikuwa umekosea ndio bahati mpaka ati Yesu akuje akufe juu yako, ati nakuja kuokoa. Kwanza wewe umeokoka?
Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Umeokoka? Kabisa?
Kabisa.
Ukiwa dunia hii umeokoka?
Nimeokoka.
Ukiwa hapa?
Mimi ni mwana katika nyumba ya ufalme.
Ati wewe ni mwana katika nyumba ya ufalme? Hebu sikia kwanza wanafunzi kwanza 19:23 ya Mathayo. Hii masala ya kuokoka sio mchezo. Nyinyi mnachukua kala very light. Hata mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Wewe nyinyi mnacha wanafunzi wenyewe waliuliza hiyo swali. Wacha sasa sisi tuko na wewe hapa tuna discuss hapa saa hii pole pole. Wanafunzi hiyo swali waliuliza Bwana Yesu. Sikiza vile aliwajibu. 19:23 kitabu cha Mathayo.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, Amina, nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Inaendelea.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno.
Wanafunzi wamestuka, wameambiwa kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni mpaka ngamia aingie katika tundu ya sindano, kale kachimo kadogo.
Niko na jibu.
Endelea, ngoja huyo, haya, ngoja tuone jibu.
Kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Wewe huna jibu. Jibu.
Kwa hiyo maandiko niko na jibu.
Uko na jibu eh? Watu tusikie majibu ya Yesu, tutaona kama wewe jibu yako na Yesu itapelekana.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno akisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Mpaka wanafunzi wamestuka. Mwenye kuokoka ni nani? Yesu akasemaje?
Yesu akawa kazi ya macho.
Kwanza ukikazia mtu macho una raha.
Ni hasira.
Ukikazia mtu macho ni raha hiyo. Haya, tuendelee.
Inaendelea kusema, akasema akawaambia, kwa wanadamu Hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
nini? Ila Kumbe anayeokoa ni nani?
Anayeokoa ni Mungu.
Sio nani? Tunaenda tu pole pole, tunasaidiana. Anayeokoa ni nani?
Ni Mungu ndo anaokoa.
Sio nani? Kwa sababu hata Yesu mwenyewe anaomba Mungu amuokoe. 12:27 kitabu cha Yohana.
Siache kwanza ni
Ngoja kwanza, ngoja tumalize hiyo kwanza ya wokovu.
pole pole juu
Haya, wacha nitoe hiyo moja.
Nitasahau.
Sawa, utasahau.
Acha ni
Soma moja.
12:27.
Inasemaje?
Sasa roho yangu imefadhaika. Nami nisemeje? Baba, ni uniokoe katika saa hii.
Kumbe Yesu anasema naye afanye nini?
Aokolewe katika saa hii.
Na wewe unasema umeokolewa na nani?
Na Yesu.
Na yeye anaomba aokole?
Aokolewe.
Nani ataokoa mwingine? Sasa hii mambo bwana. Mambo ya wokovu si mambo ya mchezo.
Kwa hivyo sisi hatujaokoka.
Hakuna muda, hata mimi mwenyewe. Kwa sababu sijui kama nitaingia motoni ama nitaingia peponi. 24:13 kitabu cha Mathayo. Sikiza maneno.
Si nipe nafasi hata mimi niongee.
Okay. Ngoja train nipite alafu sasa nikupatie nafasi, sawa? Naam. Haya. Nafasi ni yako.
Sasa mimi naongelea hapa Mungu aliwaambia itakuwa rahisi kwa ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuona ufalme wa mbingu. Sasa hiyo inamaanisha sio wote wamwitao Bwana Bwana wataka urithi ule ufalme wa mbingu, ila wale wao wamwaminie. Hapo tuko pamoja. Umenielewa? Kwa hivyo naweza kuwa hapa nasema mimi nimeokoka, kumbe najitanganya, kumbe sijaokoka. Mungu ndo anajua kama nimeokoka, kama sija. Semsemu wewe. Mungu ndo anajua. Allah hajui kama Muhammad hajajua kama, yani Muhammad, yani Mungu ndo anajua, lakini Muhammad hajui kama wewe, yani kwa huyu hajui kama utaenda mbinguni. Si ni kweli?
Sisi hatuendagi mbinguni kwanza. Hiyo kwanza toa. Hiyo toa kabisa.
Unapigania nini duniani?
Sisi hatuendagi mbinguni.
Unaenda wapi?
Sisi tunaenda pahali nyingine.
Wapi?
Wewe ndio unaenda mbinguni.
Ni wapi?
43, 43 utakuja huko mwalimu. 40 na 40 na si ndio sisi ndio nakujibu na kitabu. Sasa nitakujibu na nini? Unataka nikujibu kwa mate? Hapana. 43:68.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Tena sisi siku ya kiyama sio kama wewe. Sisi hatuhuzuniki, tutakuwa tuko sawa, starehe. Hatuna hofu. Unasikia tunaambiwa tena, tunasikia ile jina Mungu anatuita. Watu ngoja ndio hiyo nasikia, ndio unasikia vile tunaambiwa siku ya kiyama sisi Waislamu. Enyi waja wangu, tena tunaitwa kwa jina la heshima, enyi waja wangu, hamutakuwa na hofu siku hiyo ya kiyama, kuna kubabaika. Endelea.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Endelea.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu,
walikubali maneno ya Mwenyezi Mungu, waliamini maneno yote ya Mwenyezi Mungu.
Na walikuwa Waislamu kamili.
Tena walikuwa ni Waislamu kamili. Sasa sikia tunaenda wapi?
Ingieni bustanini,
ingieni mabustanini, yaani paradise, jana.
yaani peponi, Nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Tena mpaka wake zetu hatuachi. Raha hiyo. Na wewe unaenda wapi siku ya mwisho?
Siku ya mwisho.
Unaenda wapi?
Siku ya mwisho utaenda mbinguni.
Utaenda mbinguni. Hii tunaona hii ama ingine?
Hii tu tunaona.
Hii
wakati wa hukumu ikitolewa.
Haya, 51:6. Watu waone kama hiyo mbinguni itakuwa hako. Unaona na mbinguni?
Hai. Mahali umesoma hapa.
Mahali pema. Si tunaenda peponi.
Sasa peponi hata hii mahali unanipeleka ni hapo.
Peponi. Wacha tuone kama tunaenda huko. Tuone kama tunaenda pamoja.
Inasema inueni macho yenu mbinguni.
Kwanza unaambiwa angalia hapa. Si hii unataka hii? Hii ajue. Hii ajue.
Tazama mlimani.
Haya.
Inueni macho yenu mbinguni.
Alafu
mkaitazame nchi chini.
Tena tuangalie hapa chini.
Maana mbingu zitatoweka kama moshi.
Kumbe siku ya mwisho hizi mbingu unaziona zitatoweka kama nini?
Kama moshi.
Kama zitakuwa ziko utakuwa utaanguka, utakaa, utaenda wapi?
Maliza kusoma.
Utavunjika kiuno.
Maliza kusoma.
Kusoma wapi? Imeshaisha aya. Mbingu zitatoweka kama moshi. Hakutakuwa na mbingu siku ya mwisho. Sasa wewe ukisema unaenda mbinguni, unaenda wapi mbinguni wapi?
Sasa Hiyo mbingu itatoweka kwa wale walimkataa.
Wapi imeandikwa wale wamekukataa ndio mbingu haitatoka?
Wale walimkataa ndio wataona ufalme wa mbingu.
Wapi imeandikwa hivyo maneno yako?
Hakutakuwa na nafasi yao.
Maneno yako ni mazuri lakini hakuna pahali imeandikwa.
Kwa hivyo mimi nilikuwa namaanisha hivi. Kama Yesu ni mtumwa alitumwa na Mungu. Muhammad ni mtumwa ametumwa na Mungu.
Hatujamaliza kwanza swala la wokovu. Sitaki urukaruke. Unajua sasa unarukaruka hapa.
Acha kwanza niongee.
Nataka tuende kwa kitu moja tumalize, tuende kwa ingine. Tumalize kwanza habari ya wokovu. 24:13 Mathayo na Petro wa kwanza 1:5 tumalize habari ya wokovu. Usikie sasa.
24:14 nasema na 3 nasema, lakini mwenye kuvumilia hadi mwisho.
13. Mwenye kuvumilia mpaka mwisho. Mwisho umefika?
Mwisho bado.
Bado
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Kwa hivyo watu wanaokolewa
Mwisho.
Petro wa kwanza 1:5. Hapa duniani hakuna hiyo story ya kuokoka. Hiyo ni urongo mtupu. Unaambiwa kuokoka ni siku ile utaambiwa na Mwenyezi Mungu, ingia paradise. Wewe motoni. Wewe paradise. Wewe motoni. Hapo ndio umeokoka. Ndio unaona hata gari ikianguka, wengine wanakufa na wengine wanabaki. Wanasema tumenusurika ki?
Kifo.
Basi hiyo wameokoka na ile mauti ya siku hiyo. Soma.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Kumbe wokovu unapatikana siku ya mwisho. Ongea, kwani unakataa tena kwa maandiko? Wokovu unapatikana siku gani?
Siku ya mwisho.
Ni mimi nimesema.
Ni Biblia.
Unaiamini?
Biblia naiamini.
Kwa hivyo ngojee wokovu siku gani?
Nafaa niokoke mapema.
Uokolewe na nani? Na unaambiwa ni mwisho. Unaambiwa ni mwisho. Sio saa hii.
Mwisho si ni hukumu.
Hapa ni ufanye mambo mazuri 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 mazuri.
Yaani mpendeza Mungu.
Ikifika siku ya mwisho, inafika siku ya mwisho mnaokoka.
Different ya kuokoka na kukombolewa ni nini?
Kwanza kuna mambo mengi sana hata wewe ufanyagi. Na wewe sasa hata kwa Mungu sioni kama utaenda.
Sasa unaona umeanza kuhukumu.
Sija kuhukumu. Kwa sababu ya nini? Naona kuna mambo mengi sana.
Sasa si unaona sasa umeanza na hukumu, na hukumu iko na mwenyewe.
Ngoja kidogo. Kwa sababu sija kuhukumu. Sija kuhukumu.
Na umeanza kunihukumu.
Sija kuhukumu. Kwa nini mimi nasema hivyo? Kuna mambo mengi sana kwa hii kitabu wewe hata ufanyagi. Sasa utaendaje kwa Mungu kama kitabu hii hata ufanyi ufuati mambo yake?
Sasa si umeanza kitabu
Nini unafuata hapa kwa hii kitabu? Hebu niambie kitu moja unafuata kwa hii kitabu.
Biblia.
Nitolee vitu tatu ambaye kwa Biblia inasema na unafuata. Vitu tatu tu. Three things peke yake. Uniambie hii inafuata, hii inafuata na imeandikwa hapa na hapa na hapa.
Usione haya ndugu.
Tuambie kitu ya kwanza ambayo imeandikwa kwa Biblia na unafuata.
Kitu ya kwanza nafuata kwa Biblia inanipia kwanza mwelekeo na
Aje. Kitu gani? Nataka kitu.
inanifunza namna na jinsi ya kumwabudu Mungu.
Aya, niyo tuonyeshe ni wapi. Hapo inakufunza nionyeshe ni wapi. Nimekwambia mambo matatu tu.
Hebu nisomee John 1:1.
John 1:1, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Haya, shida gani hapo?
Sasa si mwelekeo iko hapo sasa. Sasa hapo hiyo ndo sasa hiyo maandiko mimi ndo inanijenga.
Aje.
Mwanzoni kulikuwa na Mungu.
Inakujenga aje? Hebu tueleze. Hapo mwanzo kulikuwa na
Kulikuwako na Mungu.
imesema Mungu.
Yaani nasema kulikuwako na neno.
Rudia tena.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Nafikiri najua mimi nimesoma offhead akafikiria pengine nimesahau. Haya, soma.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Naye neno.
Neno.
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Sasa inamaanisha hiyo neno ni Mungu.
Sasa kitendo gani sasa unafanya katika kitabu hiki? Mwalimu ameuliza, hajauliza neno, ameuliza vitendo vitatu ambavyo vimeamrishwa kwenye hichi kitabu ambacho unatenda. Vitendo vitatu tu.
Imani bila vitendo imekufa nafsini. Katika kitabu cha Yakobo.
Mwalimu anazungumzia vitendo
Imani bila vitendo is dead.
Vitatu tu.
Sasa sema vitu tatu tu hii kitabu inasema naona fanya.
Kitu ya kwanza, hii kitabu inanifunza namna na jinsi ya kumwabudu Mungu.
Unaabudu Mungu kivipi?
Cha ukweli na kwa roho.
Unaabudu Mungu kivipi?
Kwa ukweli na kwa roho.
Vitendo unatenda.
Vitendo unatenda kitendo gani?
Kufanya hivi.
Kwa mfano ngoja nikuonyeshe tu.
Matendo.
Ngoja.
Kwa kitendo sina chuki na mtu na sihukumu mtu.
Hapa hiyo ni maneno. Hiyo ni maneno. Maneno hiyo ni kuongea.
Action.
Matendo ni mfano ni huu. Nikuonyeshe mfano. Nikuonyeshe mfano.
10.
4:10 Mathayo.
Inasema ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, imeandikwa, Msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake.
Imeandikwaje? Endelea. Hiyo ndio kitendo. Hiyo kitendo imeamrishwa na nani?
Na Mungu.
Yesu amesema imeandikwa ya kwamba msujudie nani?
Msujudie Mungu.
Wewe unajua kusujudu ni kufanya nini?
Kumwabudu Mungu.
Wapi imeandikwa ni kumwabudu Mungu?
Nategemea na njia ya kumwabudu Mungu.
Kusujudu ni nini? Nakuuliza kitu simple.
Mungu.
Wapi imeandikwa ni kuinama? Kusujudu ni kuinama? Kama hujui unasema sijui mwalimu, tuendelee. 7:3 Nyakati wa pili.
Nyakati wa pili.
Hiyo ni kitendo sasa, na hii ni kitendo. Na hiyo hujaifanya tangu uzaliwe. Na bado unasema unaenda kwa Mungu.
Unajuaje kama sijaifanya?
Haya, soma.
Kuna uwezekano mkubwa sana duniani unatafutwa na kule hapa duniani haupo na kule unatafutwa.
Haya.
Wakatazamana wana wa Israeli wote. Uliposhuka ule moto,
Hawa ni wana wa Israeli wakiwa wote pamoja.
utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifurifuri hata nchi sakafuni, wakaabudu.
Kumbe kusujudu ni kuweka uso wapi?
Chini.
Wewe tangu uzaliwe umeshaiweka uso chini?
Kanga.
Hebu weka tuone.
Napiganga makoti. Napika makoti na muabudu.
Na Biblia inasema ufanyaje?
Kumsujudu.
Na kwa hivyo kutangu uzaliwe hujaifanyaje? Tangu uzaliwe hujai kufanyaje? Ndio hiyo tu tunafuzana.
Sasa unajua naweza fanya hivyo.
Ngoja nakuuliza hivi.
Lakini matendo
Ngoja nakuuliza hivi. Kwani Biblia ikisema kitu mimi nakushangaa. Kwani Biblia ikisema kitu huwezi fuata?
Maombi pia naweza omba nikisimama na Mungu ajibu maombi.
Wapi? Inasema usimame.
Sio kuomba, kuabudu. Kuabudu ni kitendo.
Ai, jameni.
Ni maneno.
Jameni. Kumbe unaona kila siku tunasema hii kitabu hamfuatagi. Sisi ndio tunafuata mambo yake yote. Ile kitu inaambiwa hapa wewe ufuati. Hata moja huwezi fuata, hata mimi na guarantee hata moja ufuati.
Ndio maana mwalimu anakasema huko unatafuta.
Ndio akasema sasa kule unatafutwa hapa duniani upatikani na kule unatafutwa pia upatikani.
Ndipo huko
Hatari bwana, hatari bwana. Anyway, una swali lingine? Tukae huko sana. Tuache hiyo. Tukae hiyo imeeleweka.
Sasa nilikuwa namaanisha hivi.
Swali gani? Swali gani nyingine? Tuachane na hiyo kwa sababu hiyo hata tukishinda hapo tutashinda hapo mpaka kesho. Tuende kwa swali lingine. Una swali lingine ama niite swali lingine?
Acha niulize swali lingine. Ile swali lingine nauliza ni
Mbona hamtuulizagi maswali yetu ya Kiislamu? Najua nyinyi mna shida mkija mnatuuliza mambo ya Yesu, mambo ya nijui nini. Si mtuulize maswali ya Kiislamu. Ujue Waislamu walitoka wapi, dini yao iko wapi, mtume wao ni nani?
Sasa siwezi uliza hiyo njozi na haja na yeye.
Una haja na yeye?
Si niko
Na huo ndio mtume wako?
Siku moja utakuwa na haja na.
Utakuwa na haja na yeye siku ya kiyama. Siku hiyo mtakutana huko ndio utajua ni ulikuwa na haja na yeye.
Sasa Kama sijaokoka nitampata wapi?
Na hii hapa hutajua.
Na kama sijaokoka Yesu mwenyewe nitawapata wapi?
Sasa tunakwambia hapa duniani unatafuta uonekani na pia kule mbinguni uonekani. Faili haionekani.
Mungu ananijua.
Una swali lingine?
Sasa hebu nijibu hiyo kwanza.
Gani hiyo?
Jibu yako ya kwanza hamjanijibu.
Gani?
Yesu ni mtume.
Muhammad ni mtume. Wote wametumwa, tutumie hiyo.
Wakati wa Yesu uliisha, kwa sasa hivi ni wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Acha niongee kwanza. Acha niongee kwanza.
Haya, hebu weka swali yako vizuri.
Wote ni watume. Tutumie in short, wametumwa. For example, wametumwa na mtu mmoja. Na huyo mtu mmoja huyo ni walitumwa na Mungu.
Sio mtu mmoja hakutumwa na
Na mfalme, tuseme tu mfalme. Na wote wametumwa. Na mimi niko saidi na wewe uko saidi. Sasa si dakika ya mwisho ndo tutaenda kule tujue ule alikuwa ametumwa na ule.
Wote walitumwa, wote walitumwa. Nauliza DC na president wanatoshana?
Hapana.
Kwa hiyo madaraka yao ni tofauti. Kwa hivyo DC anasimamia ka province moja, si ndio? Lakini president anasimamia nchi mzima. Ndio hapo ndio tofauti yake. Tofauti yao ndio hii. Tofauti yao ndio hii. Tofauti ya kwanza ni tuende kwa Yesu. Tuanze na Yesu. 15:24 Mathayo.
15:24 Mathayo mtakatifu.
Inasemaje?
Inasema kwenye kuandika, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli.
Kwa hivyo huyu ametumwa purposely kwa nyumba gani?
Na Waisraeli. Nyumba ya Israeli.
Ametumwa kwa nyumba ya Israeli. Tuelewane mpaka hapo, ni kitabu inasema nyumba ya Israeli. Haya, Muhammad naye umetumwa wapi? 15:51. 25:51 Qur'an.
Suratu Furqan. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao, lakini tumemleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu wote.
Ndio. Kumbe naye huyu Muhammad naye ametumwa kwa watu Wewe ni mtu ama ni jini?
Watu wote. Mimi ni mtu.
Na Muhammad ametumwa kwa watu Kwa hivyo mtume wako ni nani?
Watu wote. Ni Yesu.
Na Yesu ametumwa kwa nyumba gani?
Wana wa Israeli.
Wewe ni Mwisraeli?
Kwa nikiokoka nitakuwa mwana katika nyumba ya Israeli.
Wapi utakuwa mwana wa Israeli? Wewe ni Mwisraeli ama wewe ni Mkenya? Kwa sababu sijaiona Mwisraeli mweusi kama mimi sisi. Na kipande yako kitolewa labda inasoma Ukambani, yangu ikitolewa labda inasoma Kikuyuni. We hapo humo. Sijiingize pahali ambaye humo. Mara shida uking'ang'ana, unataka kuingia pahali ambaye utatoshea. Hapo utoshei baba. Wewe chukua mtume wako uwe.
Elewa.
Nani wa mwingine ako na swali? Mimi najua maswali yake imeisha. Nimalizie.
Kiona anacheka
Ukiona anacheka, tusalimiane kwanza tujuane. Mimi tumesonga nyuma eh? Okay, sawa, tumekuja mbele kamera.
Okay, mimi naitwa Peter Kiura.
Peter Kiura. Asante sana, karibu sana katika mkutano. Uliza Waislamu swali lile wanataka kuuliza. Naam.
Umesema ya kwamba Yesu alikuja kwa sababu ya Waisraeli.
Naam. Sio sisi tumesema, ni Biblia imesema Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli.
Waisraeli. Sasa mimi nitasema kitu moja, hao Waisraeli walikuwa Jews. Alafu Yesu alikuja pia kwa sababu ya Gentiles. Gentiles ni watu wengine kama sisi.
Wapi imeandikwa?
Kwa maandiko ni venye sina verses sasa. Kesho naweza kuja na maandiko. Alikuja kwa sababu pia Gentiles. Gentiles ni sisi. Jews pia na Gentiles. Gentiles ni sisi pia, sisi wote, si Waisraeli. Kwa hivyo alikuja kwa sababu ya Jews na Gentiles.
Hakuna mimi sijaiona andiko kama hilo. Na ukilete we lakini watu wanasemaga tunakuja nitaleta kesho.
Nitakuletea maandiko kesho. Kesho ndakuja nayo.
Kesho ikifika wanakaa mitini.
Kesho ndakuja nayo.
Haya.
Hakuja kwa sababu ya Jews peke yake. Jews ni Waisraeli, alikuja kwa sababu ya pia Gentiles ambayo ni sisi wale wengine. Ndio kwa sababu alikuja. Zamani ilikuwa kwa sababu ya Israeli peke yake ambayo ni Jews, lakini alikuja kwa sababu ya Gentiles. Gentiles pia ni wale wengine.
Wewe ukiniletea hiyo andiko kesho ati hapa ati Yesu alikuja kwa Gentile, basi sitakuwa nikihubiri hapa tena.
Nitaleta hapa. Nitaleta hapa. Nitaleta.
Nitawacha.
Mimi ndakuletea mimi.
Enda ulete kesho.
Mimi ni Mkristo na nimeokoka.
Wewe umeokoka?
Nimeokoka, napenda Yesu.
Kabisa?
Kabisa.
Oh.
Nimeokoka.
Andiko gani nasema umeokoka?
Yesu alikuja kwa sababu ya wale waliopotea.
Andiko gani linasema uko?
Na lazima mkubali.
Ngoja kidogo.
Kesho ndakuja na maandiko yote.
Ngoja, usiseme huna we.
Kesho ndakuletea maandiko yote.
Ngoja kidogo.
Sisi tumeagree kesho.
Ngoja kidogo.
Tumesema kesho.
Sasa basi kama unaangalia kesho usirushe mishale. Sababu unarusha mishale lazima itakupata. Itarudi.
Tumesema kesho. Kesho ndakuletea.
Kwa hiyo usituambie ati umeokoka, wewe hujaokoka bado. Uko mbali sana.
Sawa, kesho ni Yesu.
Kwani anayeokoa ni nani? Yesu ndio anaokoa, sio Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu na ni Mungu pia.
Sijakuuliza hiyo. Twende kwa moja moja. Usirukaruke.
Uliza, uliza.
Tumalize na hii ya kuokoka. Anayeokoa ni nani kwa mujibu wa Biblia?
Ni Yesu.
Andiko.
Nimekwambia kila kitu, kesho nitakuletea. Yesu ni mwana wa Mungu na ni Mungu pia. Kuna God the Father.
Ngoja kidogo. Unataja mambo mengi. Nataka tumalize kitu moja. Unasema Yesu ndio naokoa?
Ni Yesu anaokoa.
12:27 nataka unijibu hiyo andiko.
Ma.
Yohana.
Na hayo mambo sasa, kama huna maandiko, hayo mambo ulisikia
Kama huna maandiko na unakuja.
Hayo mambo ya kwamba umeokoka wewe. 12.
27.
12:27 kitabu cha Yohana Mtakatifu.
Inasemaje? Yesu anasemaje? 12:27.
Inasema sasa roho yangu imefadhaika.
Huyo ni Yesu anasema roho yake imefadhaika.
Nami nisemeje? Baba, uniokoe, uniokoe katika saa hii.
Yesu anasema afanywaje? Sijibu.
Aokolewe.
Aokolewe na nani?
Na babake.
Kwa nini aokolewe na yeye ndio naokoa?
Yesu
Nauliza kwa nini aombe aokolewe na Mungu na hali yeye umesema yeye ndio naokoa?
Kwa sababu yeye ni babake, lakini kwetu sisi hapa duniani Yesu ndiye anatuokoa.
Wapi imeandikwa? Wewe unasema kwa mdomo tu. Mimi nimetoa andiko. Hebu toa hata andiko moja tu. Wewe ni mchungaji? Wewe ni mchungaji? Wewe ni mchungaji?
Mimi nimesema nimeokoka.
Wewe si mchungaji.
Mimi nimeokoka.
Wewe si mchungaji.
Okay, sisi ni kazi yetu sisi wote wale wameokoka kuhubiri neno kwa kila mtu.
Oh, kwa hivyo wewe ni mhubiri.
Kwa hivyo Yesu alikuja kwa sababu kuokoa sisi. Na
Andiko gani? Hiyo andiko unajua ukisema kwa mdomo unahubiri kanisani hivyo?
Mimi sihubiri kanisani, nimekwambia.
Si wewe umesema wewe ni mhubiri, hata wewe kwa sababu umeokoka, wewe unaweza kuwa mhubiri. Sasa mhubiri unahubiri bila hata kitabu, hata maandiko hata moja, sio watu watakutoroka.
Tumeambiwa tusogee mbele kidogo.
Ukiwahubiria watu bila hata kitabu watakutoroka.
Kwa sababu atakuuliza reference.
Utakuuliza, haya mchungaji umesema andiko gani? Nikaangalia nyumbani. Sasa unasema sijui. Wanasema huyu mchungaji.
Si tumesema kesho. Si tumesema kesho nikuja la kila.
Unajuaje kesho kama utakuwa hai?
Kwa sababu mimi nina matumaini nitakuwa hai. Na nisipokuwa hai pia.
Sema inshallah. Sisi tunasemaga inshallah, Mungu akipenda. Mungu akipenda. Usemaga tu inakuwa kesho. Mtu anasemaga Mungu akipenda kesho nitakuwa.
Ndio tuongee maneno umesema ati Yesu.
Niko na swali moja kidogo. Swali moja nakuuliza kadogo tu. Kule kanisani mmefundishwa muwe mnasalimiana namna gani? Mkutana na Mkristo mwenzako mnasalimiana namna gani? Yaani hiyo mmefundishwa kusalimiana. Kwa mfano sisi Waislamu tukikutana, nikutana na Muislamu hata njiani namwambia salamu alaikum, anakuambia wa alaikum salam. Tukikutana pahali popote, salamu alaikum, wa alaikum salam. Wa mama, wanaume hivyo hivyo. Na kule kwenye mnafundishwaje? Mkikutana nyinyi Wakristo mnasalimiana namna gani?
Si umeshajibiwa? Umeshajibiwa. Amekujibu.
Si yule ananijibu, si ni wewe ndio naangana wewe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Hiyo Bwana asifiwe imeandikwa wapi, kwa kitabu gani?
Au tukundendeleze. Tukutendeleze.
Okay, mimi sija confirm kwa maandiko kuna mahali imeandikwa, lakini
Hakuna. Ngoja kidogo, nakwambia. Nani anasema iko? Kuja. Unaona mwingine hapa. Amesha hakuna andiko inasema Bwana asifiwe ama Yesu asifiwe. Hakuna. Biblia mzima kutoka Genesis 1:1 mpaka Revelation of John 22 verse 18 hakuna kitu kama hiyo.
Hata hilo jina lenyewe halipo.
Unaona?
Hiyo jina ya kusema ati Bwana asifiwe ama Bwana Yesu asifiwe katika Biblia mzima hakuna. Na hiyo yote watu wanasemaga hivyo ni urongo. Yesu alifundisha salamu, ni hamtaki kufuata salamu kwa sababu ya kuwa na kitu, hata kwa sababu hiyo salamu zinatumika na Waislamu, sisi hatuwezi tumia hizo salamu. 10:20, 19 Yohana. Sikia salamu za Yesu.
Inasema ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Akasemaje?
Akaja Yesu akasimama katikati yao akawaambia, Amani iwe kwenu.
Akawaambiaje? Wa alaikum. Amani iwe nini?
Kwenyu.
Salamu za nani hizo? Za nani?
Za Korani yenyu.
Hii ni Korani? Si Ndio unaona? Sasa nyinyi, na ndio nakwambia saa zingine mimi sijui watu wengine wanakuwa namna gani. Just kwa sababu salamu hizo za kwa Biblia zinasema kama vile Waislamu wanafanya. Hawezi hiyo, anajitungia yake. Bwana asifiwe. Unasema ako wapi huyo bwana?
Apingane na Waislamu tu.
Yaani upinge tu mpaka kitabu yako. Ile umepewa kitabu usome, hata unaipinga.
Wacha tuonana kesho, nitakuja na maandiko kesho.
Ah, kesho hiyo utaonekana. Ni wangapi wanasema wanakuja kesho na wakuje?
Nitakuja.
Usiingie mitini.
Basi usiingie ukuje. Wewe unadanganya. Unaambiwa alaaniwe mwenye kudanga.
Nitakuja.
Ah, Biblia inasema alaaniwe mwenye kufanyaje?
Mwenye kudanganya.
Ah, usidanganye.
Nitakuja kesho.
Haya. Nani huyo mwingine? Kwa majina unaitwa uko tayari? Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Daniel.
Daniel. Swali gani ungetaka kutuuliza sisi Waislamu?
Nyinyi kama Waislamu nilikuwa nataka kuwauliza. Mungu anakuanga Muislamu? Mungu ni kabila gani?
Mungu hana kabila.
Korani iliandikwa na kabila gani?
Haijaandikwa na kabila.
Imeandikwa na lugha.
Kama Kama mimi
Imeandikwa na lugha. Ngoja kidogo. Imeandikwa na lugha ya Kiarabu.
Na Kiarabu.
Na Mungu si mkabila, Mungu si Muislamu, Mungu hana jenda yoyote.
So mimi niwaulize, kwa nini Korani haikuandika kwa lugha ya Kikuyu ama Kikamba?
Ila dini aliyoleta
Kwa nini ilikuja ndio tutranslatiwe kwa lugha zetu? Mungu kwani hakuwa anajua Kikamba ama Kikuyu ama Kikamba?
Mungu anasema hivi 21 23. Mungu ndio anasema hivi. Sasa labda umujibu sasa Mungu mwenyewe. Ya maswali yako itabidi uulizane na mwenyewe sasa. Anasemaje?
21 23. Ijapokuwa ni swali nzuri hilo.
Swali mzuri nitakujibu tu. Nitakujibu tu, lakini kwanza nataka usikie habari ya Mungu.
Swali nzuri sana.
Mungu
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
anasemaje?
Haulizi Mwenyezi Mungu anayofanya, kwani yote ni ya haki. Lakini wao viumbe wataulizwa.
Sisi ndio taulizwa na Mungu haulizwi kitu. Mungu akishasema kitu ameshasema. Lakini Mungu hangeleta nabii Mkikuyu kwa sababu haikuwa chaguo lake. Mungu alichagua nabii yule anataka. Na hakuna nabii alitoka hapa Afrika, hakuna nabii alitoka kule kwa wazungu, hakuna nabii alitoka kule China. Na manabii wametoka area moja hapa pale Middle East. Ya hiyo ni mpango wa Mungu.
So Mungu ni wa huko. Mungu ni wa huko sasa, kwa sababu mi swali langu
Sasa ndio nakwambia Mungu vile anafanya haulizwi. Sasa labda sasa uende muulize Mungu, kwa nini wewe ulichagua kabila huko, kwa nini uchagua nabii Mkamba? Sasa itabidi uende muulize wewe. Mimi hapo hiyo swali siwezi kukujibu.
na kwa nini? Unajua hizi vitu zote si Waafrika tuliletewa.
Uliletewa na nani?
Tuliletewa na watu kama nyinyi sasa. Mnajiita nabii lakini si Waafrika tulikuwa na miungu zetu.
Mimi wewe, kwani mimi wewe mimi ni nabii?
Sasa ndio mnatufunza haya maneno, hatuko tunajua. Na what if tukibaki hivyo bila kujua kuna shida gani?
Ngoja kidogo, wewe ngoja kidogo. Ulienda shule?
Mimi nilisoma.
Ulienda kusoma nini?
Nilienda kusoma masomo.
Nini?
Nilienda kusoma nisome.
Walikwambia uende shuleni ni nani? Kwa sababu shuleni si ni
Hii shule nani alilete?
Ni system ambayo tuliingizwa
Ngoja kidogo, tauliza hii shule iletwa na nani Kenya?
na mzungu tu.
Na kumbe wewe anafuata hiyo mzungu.
Kwa sababu ni system ambayo tuliingizwa, kama venye tunaingizwa system ya Quran, Biblia, ni system pia.
Kwani kwanza wewe una dini wewe?
Mi sina dini.
Oh.
Oh, ndio.
Kwa hivyo wewe ni pagan.
Mi ni pagan.
Oh, na pagan inasemekana wanaenda wapi?
Wanaenda kuchomwa.
Kwa hivyo wewe unangojea kufanywaje?
Sasa huyo Mungu ananichoma.
Ngoja kidogo. Kwa hivyo wewe kama pagan unangojea uende ukacho?
Mi swali langu moja ndio nitoke hapa. Nataka nikuulize swali. Mungu ndiye anachomanga watu ama ni shetani?
Sasa kwani shetani aliumbwa na nani?
Aliumbwa na Mungu.
Kwa hivyo bosi ni nani?
Boss ni Mungu.
Kwa hivyo bosi ndio mwenye kupunish.
So mi nataka nikuulize.
Ah, nakuuliza, si bosi ndio mwenye kupunish?
Hebu ngoja.
Boss, Mungu ndio anachoma,
Kwa hivyo na huyo shetani atachomwa na nani?
atachomwa na Mungu. So Mungu
Kumbe hata wewe pagani, kwa sababu rafiki yako ni shetani. Ngoja kidogo. Kwa sababu wewe ni pagani na rafiki wako ni shetani. Kwa hivyo nyinyi wote mtachomwa na nani?
na huyo Mungu.
Siku gani?
Hiyo siku yenye mnasemaga Mungu.
Wewe Mungu unamjua kwanza wewe?
Unajua si Waafrika
Sio tunaongea hapa basi hata Mungu mwenyewe humjui.
Wewe uliumbwa na nani wewe? Kwanza wewe uliumbwa na nani? Labda naongea na mtu ambaye pengine anaweza kuwa ni jini, sina habari.
Wewe Mungu unamjua?
Wewe uliumbwa na nani?
Unamwamini Mungu?
si mi niliumbwa na Mungu.
Wewe uliumbwa na nani wewe? Mungu yupi?
Huyo Mungu mwenye aliumba dunia.
Ndio alikuumba.
Lakini hakuandika vitabu.
Kwa hivyo unajua ako.
Najua Mungu mwenye aliumba vitabu ako.
Ako wapi?
Ako tu hapa na sisi.
Nani alikwambia yuko kwamba yuko?
Roho yangu ndio najua niko na Mungu.
Ulijuaje?
Kila mtu hapa ako na Mungu, hakuna mtu ana Mungu.
Unajua kwa kusema kweli, unajua mnaongeaga, lakini kama ni mwanani mzaha, anaweza kuwa vile anasema maneno yake ni kweli, anaweza kuwa yeye hana dini. Unajua kuna maatheist, anaweza kuwa ni grupu ile ya atheist.
Mimi si muatheist.
Wewe ni atheist kwa sababu kama unasema wewe ni mpagani, wewe hujui Mungu. Sasa wewe si ni atheist. Atheist ni wewe na wale baniani wako kule upande ya India wanaabudu ng'ombe, hakuna tofauti. Kwa sababu yeye ni atheist.
Nikuulize. Wacha nikuulize swali.
Ana Mungu, hajui Mungu.
Nataka nikuulize swali. Sisi Waafrika tungebaki hivyo bila kuletewa Korani na Biblia, hatungekuwa tunaishi hapa saa hizi.
Kwani wewe ndio unapanga mambo ya dunia vile itaenda ama ni Mungu?
Ni Mungu.
Sasa wewe utasemaje ati ungeletewa na Mungu mwenyewe ndio anapanga, sio wewe? Si wewe unangoja upangiwe?
Na Mungu
Si unaendaga kazini? Kazi pale unafanya kazi, si unapangiwa na bosi yako?
ni boss ndiye anapanga.
Unaweza kwenda kinyume cha bosi.
Hapana.
Ukienda kinyume cha bosi unakula home. Hata kwa Mungu unakula home.
So hasira ya Mungu akikasirika anakuua.
Ndio hivyo. Atakuua siku ya mwisho, ndio atakupunish.
Swali moja ndio nitoke. Nyi Waislamu na Wakristo muanga mnakashifu shetani mmoja ambaye huyo shetani hajawahi lalamika, hajawahi sema mbona mnanifanyia hivi, hajawahi jibu swali yoyote yenye uwanga anaekelewa. Umeisikia amejibu? Hajawahi jibu.
Oh, okay. Shetani eh? Wewe ulimuona, mlikuwa unaongea naye wapi? Hii maswali yote unatuambia mlikuwa ni wapi mlikuwa mmekaa chini mnaongea na yeye akakwambia hajai lalamika?
Wewe ulijuaje hajai kulalamika?
Nyinyi ndio mnasemaga kuna shetani.
Wewe ndio unasema huyo shetani hajai lalamika. Hajai lalamika. Wapi mlikuwa mmekaa kikao mnakunywa chai mkaambiana ya kwamba hajai lalamika?
Ina maana una siri kubwa sana ya huyo jamaa.
Sijai muona akilalamika mimi. Hajai jibu. Nyinyi kila siku every Friday wa Kristo, kila Jumapili wanaenda kusema tunatoa mapepo. Nyinyi mnasema shetani ni mbaya. Hakuna mtu mmoja amesimama pale akatetea shetani kumjibu maswali.
Na kwa nini?
Sasa wewe ndio
Na sasa si wewe uko hapo umeingia leo? Wewe ndio mtetezi wa shetani, si wewe ndio wa kwanza. Kwa sababu leo umeingia, mtetezi wa shetani yako hapa. Yeye anasema alisikia shetani halalamiki na nini. Wewe ndio unafaa kumtetea kwanza kwa sababu mko grupu moja. Hana dini na wewe huna. Sasa nyinyi ndio unafaa kumtetea. Wakristo na Waislamu wachana nao.
unasikia vile umemtetea vizuri.
Hawa wanamjua Mungu wao.
Umemtetea vizuri sana huyo.
Anamtetea sana. Anaonekana huyu unaonekana huyu shetani anakufanyia kitu mzuri sana.
Hakuna kitu amenifanyia mzuri.
Hajakufanyia kitu mzuri na
Venye Mungu tu bado hakuna kitu amenifanyia mzuri.
Sasa mbona unamtetea sasa kama hajai?
hata Mungu.
Hakuna kitu hao watu wamenifanyia.
Hata Mungu. Sasa hii ikifika hapo anasema jameni, mnamsikia huyu? Unajua kuna maneno mengine mtu anaongea na ni kukufuru na kufuru. Anasema Mungu hajaimfanyia kitu wala ibilisi hajaimfanyia kitu.
Wewe unaamini kuna Mungu?
Sasa huyu ni atheist. Unasikia vile huyu watu wanaita kwa atheist. Wale ambao wanasemanga Mungu hakuna. Hawa ndio wanasemanga ati mtu alikuja kama nyani, alikuwa na mkia mrefu huko nyuma, ikaenda katika katika. Hawa watu ni watu wale wanafuata mambo ya theory. Yaani inaitwa evolution theory ni ya hawa.
Hao ndio Mungu anataka sasa.
Kama huyu.
Sisi tumeokoka.
Chukua huyu mupeleke kwa nisani akaokoke.
Haya, acha nikuulize swali moja tu.
Wanaitwa wana Darwin.
Sasa swali gani unauliza?
Wacha niulize.
Wewe huna kitabu, huna nabii, huna Mungu.
Sio kwamba sina dini.
Sasa wewe ni wa nani?
Mimi nimeishi nikifunzwa na babu yangu kwa sababu babu yangu alikuwepo siku zile hata hakuwa anajua kuhusu.
Babu wako ni wa pande gani?
Hakuwa anajua hivi.
Mimi ni Msapere.
Wewe unatuletea hadithi za kizee.
Mimi ni mtu hiyo ni alikuwa anakufundisha nini?
Kwa sababu bado anaishi. Na anajua Mungu. Nilikuwa namuona asubuhi anatoka nje anasema jua. Asis, si tunaitanga jua. Anasema huyo ndio Mungu wake. Na bala mwezi ikitoka na stars anasema huyo ni mama, baba, ngoja nimalize swali.
Maliza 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 bwana.
Babu yangu na watu wengi wenye nilikaa na wao. Jua ikiangaza anasema huyo ni baba ambaye ni ametulinda kutoka asubuhi mpaka jioni, ameenda kupumzika. Bala mwezi na stars ikitokea, uwanga anatuambia huyo ni mama na watoto, amekuja kutulinda usiku tulale. Na nikaamini hivyo na nimeishi hivyo vizuri na sijaona shida yoyote. So hiyo Mungu yenye mlituletea yenye aliandika vitabu sijawahi jua.
Pole, pole sana. Pole sana. Yaani alifundishwa na babu yake ya kwamba Mungu, jua ikitoka asubuhi ikiwamulika Hiyo ndio Mungu wao. Alafu tena usiku nyota ikitoka na watoto, nyota mwezi na nyota, yani huo ni Mungu mama na watoto wake.
Mwezi na nyota. Yeah.
Wamewalinda usiku. Ya haki ya Mungu ya Rabbi. Ya Rabbi, ya Rabbi. Ya Rabbi ndio hawa waja wako hawa. Yaani huyu ako fiti.
So mi kitu kingine nataka kuuliza. Mi kitu kingine nauliza, hizo nguvu yenye mnasemaga mko nazo inakuanga tu kwa Biblia na vitabu.
Anyway,
Sijaiona zikitembea ama asubuhi unakuta mtu tu anaenda church. Mi nimeona wamama wengi huko home wanaenda church, wanaenda kanisa, wamebaki tu maisha yao, anatoa kila siku sadaka.
Sogea mbele kidogo.
Amebaki maisha yake tu kutoka nikiwa mdogo nimemwona bado tu ako pale pale tu hajaibadilika.
Kwa hivyo ulikataa kanisa kwa sababu ya kutoa sadaka.
Na kila anaenda Sunday
Oh, kumbe uliogopa kwenda kanisa kwa sababu ulikuwa unaitisha sadaka.
si kuitisha sadaka. Sadaka ni sawa kwa sababu mimi sadaka yangu nikipita pale nikiona mtu ameumia, nikiona mama pale ana chochote ama mtu ako hana miguu, wanga tu namtolea.
Na kwa nini usipatie na kwa nini usisaidie ibilisi rafiki yako?
Ibilisi si rafiki yangu kwa sababu hiyo ni jina tu.
Si ni mabeste?
Hiyo ni Ibilisi kusema shetani, hiyo ni jini kama tu kama venye naitwa Daniel. Ni jina
Hiyo Daniel jina ilitoka wapi?
ilitoka kwa wazazi wangu. Yeah.
Oh. Sasa wewe mambo yako ni mazito. Mambo ya huyu ni mazito.
Shukrani.
Yaani huyu, yaani umeshaona mtu anasema Mungu amsaidii na chochote, anasema Mungu, tena anasema akiwa serious. Si yako hapa jameni, tuoni tunaongea akiwa mbali. Anasema Mungu amsaidii na chochote, wala huo ibilisi mna shida mkisema isaidii na chochote, wala hii dini sijui ya Uislamu ya Ukristo haimsaidii na chochote, wala hizi vitabu ni vitabu za kuletwa zimeandikwa na watu. Sasa mtu kama huyu mnataka tumsaidiaje? Mnaomba tumsaidiaje?
Aende na Mungu wake tu.
Sasa huyu wewe tunaomba tu Mungu akuongoze. Hiyo tu ndio tunaweza sema.
Asante.
Sisi tunaomba Mungu, unajua
Kwa hivyo kwa sababu kwa mfano Mungu hajawahi kukufanyia kitu chochote. Huyo shetani ambao umekuja kumtetea ndiye amekufanyia kitu chochote.
Hamna. Nasikianga tu ni jina tu. Kusema shetani ni jina tu.
Kwa hivyo huamini Mungu wala shetani.
Hakuna mtu mwenye anamwamini kati yao watu.
Ameshasema. Amesema Mungu wake ni jua na mwezi na mama yake usiku ambaye ni mwezi na nyota ni watoto. Sasa mtu kama mdombanyaje? Hii ni maajabu ya dunia. Dunia inaisha. Na ndio naona hapa Kenya, na ndio naona mambo ya hapa Kenya kuna maajabu. Sasa leo tumepata mwingine hapa ambaye haamini Mungu, haamini mambo ya hiyo shetani mnasema, na anasema Mungu wake vile alifundishwa ni jua ikiamka asubuhi, wakae baka jioni, huyo ndio Mungu wake, amefanya washinde vizuri. Ikifika usiku, mwezi ukitoka, mama ameingia na nyota ni watoto. Yaani analala mpaka asubuhi, basi Mungu yake ni hiyo.
Kabla sijaenda, acha nikuulize. Acha nikuulize.
Hiyo ni mpya.
Acha nikuulize. Nataka Waislamu kama 10 wakuje pale wakati wa ukame waombe mvua inyeshe. Wazee wetu pale nyumbani waende kwa mto, waombe mto, waombe mvua inyeshe. Tuone ni gani itafanya kazi. Muwae jaribu siku moja tu. Muone ni gani.
Sasa wewe wazee wanaenda kuomba Mungu huyo jua. Na ule mama mwezi.
Sasa si jua litawaka zaidi.
Nikiwa
Mama mwezi, Mungu jua. Na kweli Korani haikukosea. Ilisema watu wa zamani wengine walikuwa naabudu nyota na jua. Watu the Babylonian Empire. Huyu sasa anafuata ile elimu ya zamani, the Babylonian Empire, ambayo watu wa kule na kule pande ya Persia walikuwa naabudu nyota na jua na mwezi. Hiyo ndio mnafuata. Si ndio hiyo? Ile ya zamani huko. Sasa kwanza pole sana. Pole sana. Ile kitu hatuna ubaya na wewe, tutakuombea tu Mungu akuongoze, akuonyeshe njia ya haki ndio hii, uifuate. Sababu hakuna kitu kingine. Kwa sababu ukienda na hiyo njia, uende na hiyo njia na ukatalie hapo, ukatalie, utalia sana siku ya kiyama. Korani 15:2, hiyo ndio andiko langu la mwisho. Hiyo tu. Ni nakuombea tu Mwenyezi Mungu akuongoze, akuonyeshe hii ndio njia. Wewe mimi sitakwambia utaenda wapi. Wewe ukiona njia ndio hii, fuata.
Sasa ukiomba huyo Mungu jua ndio litawaka zaidi. Sababu lina furaha.
Lakini Korani inatuambia mtu kama wewe anasemaje? Korani inasemaje kuhusu mtu kama wewe? Korani 15:2, nimalizie na hiyo aya.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Inasemaje?
Mara nyingi wale waliokufuru
Mara nyingi wale waliokufuru wakasema Mungu hana maana, Mwenyezi Mungu hana maana. Ehe.
Watatamani huko motoni,
Watatamani watakapoingizwa ndani katikati ya moto wa Jahannama.
lau wangalikuwa Waislamu.
Hiyo ndio ujumbe wangu mimi nikutolea. Kwa hivyo enda salama, Mungu akuongoze na kujalia kuonyesha njia ya haki. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.